Give it up for Daktari Kokoro.
Haya. Hey, DJ E, asante sana. Watu wangu vipi? Mko fresh lakini eh? Mombasa ni mji wa vituko. Kama hujawahi kufika Mombasa ndugu yangu wapitwa. Sasa mwambie jirani wapitwa. Mombasa sisi ni watu wa kushuhudia. Ushaona mwanamke amekaa mahali kuna watu wamepigana, usabasi huo, watu wamepigana, wameumizana. Polisi yuko pale atakujua kuna shida gani. Bi Fatuma atoka huko mbio. Ofisa, I'm here. Nilikuwa hapa hawa wakipigana, ofisa, nilikuwa pale. Ona huyu alivaa nguo nyekundu alichukua jiwe. Mshasikia? Akamtupia yule. Huyu akahepa hivi. Nasikia? Alipohepa akakota jiwe lingine, akafanya huwa. Huyu akafanya hivi likampiga hapo kwa bahati mbaya. Nilikuwa pale, shahidi ikiona kwa macho. So polisi anamwambia, okay, mama, kwa hivyo ulikuwa hapa? Nilikuwa hapa hapa tena pale mbele. Huyu ndo mshari huyu. Okay, sawa mama. Kwa vile ulikuwa hapa, tushirikiane mpaka police station ukaandike statement. Wa hapo ndo kwenye sinema. Ati twenda wapi? Twenda police station mama pale kuandika statement. Mjinga sana. Maana nilikuwa hapa nasikia watu wakizungumza, mimi sikuwa hapa. Hata si ajui. Mama asharuka. Halafu usifanye blunder. Wewe msichana wa Kiswahili vizuri, mama wa Kiswahili freshi. Alafu wewe bwana iwe ni radio presenter, ushaumia. True story, I was there. Yaani umeoa bibi, kwa bahati mbaya mkakosana. Ha, nipige basi, nipige, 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 umpige makofi, alafu utoke uende studio. Anakuangalia tu, anangojea ukishatoka tu, yeye anafungua redio nyumbani. Anakutime. Sasa uko studio hapa. Msikilizaji wangu, kile kipindi cha kutoa zawadi shilingi 10,000 ndio sasa. Kwa hivyo utapiga simu 0722 bla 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 bla, na swali langu ni rahisi sana. Jibu swali ni kupatia shilingi 10,000. Je, rais wa Tanzania ni nani? Piga simu mara moja na uweze kushinda shilingi 10,000. Hapo jamaa anapiga simu. Halo? Salamu alaikum. Alaikum salam. Nani mwenzangu? Kwenda huko sauti ya mkeo pia hujui. Eh? Wapi ana pesa huko nyumba yako yafungwa huko. Eh? Nakwambia hautashika simu nyingine. Kwa siku ile kile kipigwa unasema kuna mwingine apiga kushika. Eh, nikatie, wewe utakata sana mwaka huu wakata. Utakoma. Na nimefanya research ya gundua baadhi ya ama zetu wa Uswahilini hawajui tofauti ya off na leave. Unajua bwana anafanya kazi miezi kadhaa. Kuna siku kadhaa anapewa za leave. So mama amekaa nyumbani siku ya kwanza, bwana yake yuko nyumbani. Huku yapita na class yake. Siku ya pili, siku ya tatu ya mkera. Wasikia? Babake Saidi, juzi hukwenda kazini. Jana hukwenda. Leo mbwa hapa nyumbani ufutwa. Wife sijafutwa, hata kazini wanajua nimekwenda leave. Ati asemaje? Hata kazini bosi wangu anajua niko leave. Uko leave? Hehe, maamri yakopeshwe, hana haja. Ukisikia amesema hivyo, rafiki yangu, please mshikilie, omba ruhusa kwake. Yoende kwa bosi wako. Halo bosi, habari gani? Mimi ndo mke wa Rashidi. Haya, bwanangu yupo wapi? Mbona yuko kazini, mfuta kazi? Ah ah. Si amekwenda leave. Hakwenda leave, yuko nyumbani ankaa namuona hivi. Hakwenda leave kabisa, yuko nyumbani mvivu. Maskini mwanamke watu. Hii ni tabu. Wengine wamekuja juzi State House hapa, hata sikuambiwa walikuja State House kwa Uhuru Kenyatta hapa. Ati oh, Mheshimiwa Rais, huyu aitwa Fatuma tunkuja naye na yule ni Zubeda. Zubeda njoo. Fatuma njoo. Mheshimiwa Rais, nataka tukwambie kitu. Ah, niambie. Fatuma mwambie wewe kwanza njoo. Haya. Fatuma aja. Mheshimiwa Rais, we are very disappointed. Mombasa ukitaka PSV unaambiwa ngojee mpaka miezi mitatu ifike Nairobi iangaliwe, tunkubali. Haya. Ukitaka birth certificate, wewe ngojea miezi miwili ije Nairobi iangaliwe. Mbona talaka ni hapo kwa hapo? Thank you ladies and gentlemen. Asanteni sana watu wangu. Asante.